Asante Shoaib. Shirika la Afya Duniani WHO na kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC wameonya kuwa mgogoro wa kibinadamu mashariki mwa DRC huenda ukachangia kueneza magonjwa kama mpox, kipindupindu na surua hadi katika nchi nyingine jirani na DRC. Awali, Sarafina Robi amezungumza na mwandishi wa habari wa BBC wa kitengo cha afya Dorcas Wangira kupata picha kamili.
Na haswa katika eneo hili la DRC Mashariki, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, kuna magonjwa ambayo yanazidi kuenea. Kuna mkurupuko wa kipindupindu, kuna mkurupuko pia wa surua au measles na pia mpox, ambapo kuna visa vingi zaidi nchini DRC na hapa katika bara la Afrika.
Ni nini kinachangia kusambaza magonjwa haya?
Tunaona wakati huu ambapo kuna hivi vita ambavyo vimesababishwa na hali ya kisiasa hapo DRC, watu wengi wanahama katika maeneo ambayo wanaishi, na unapata kuna maeneo ambayo unapata watu wengi sana katika kilomita moja, yani square kilomita, unapata watu zaidi ya 30,000, na pale ambapo hapo hakuna maji safi, hakuna madawa. Hospitali pia zimeweza kupata watu wengi ambao wameumia kwa vita. Kwa hivyo mtu akiwa mgonjwa hapati ule msaada au yale matibabu ambayo yanahitaji. Kwa hivyo ni rahisi kuambukizana magonjwa kama haya. Kwa mfano kipindupindu ambayo inaenea mahali hakuna maji safi, surua ambayo unaweza kumsambazia mwenzako virahisi, na pia mpox.
Na hali ya hospitali zikoje?
Kwa mujibu wa shirika la UN na mashirika mengine kama vile MSF, Africa CDC, wanasema kuwa hospitali nyingi zimeweza kuona wagonjwa wengi zaidi, zaidi ya watu 2,000 wameweza kujeruhiwa katika vita hivi, na shirika la UN liliripoti kuwa watu takriban 900 wameweza kupoteza maisha yao. Na pia shirika la Africa CDC liliripoti kuwa kuna wagonjwa ambao walikuwa wanaugua mpox ambao waliweza kutoroka kwa hospitali ambazo zingine watu waliweza kushambulia na kuiba vifaa na hata dawa. Kwa hivyo ni hali ya kutatanisha. Hata hivyo tumepata ripoti kuwa hilo kikundi cha M23 kimekubali kusitisha kupigana kwa vita ili kuwacha watu waweze kupata msaada ambao wanahitaji.
Umeweza kusema vilevile baadhi ya takwimu, na tukiweza kuangazia tu haya magonjwa, takwimu zikoje?
Na ugonjwa wa mpox unazidi kusambaa hapa barani Afrika. Najua watu wengi wanaangazia vita, lakini ugonjwa huu bado upo. Shirika la Africa CDC liliripoti visa 516 za mpox DRC peke yake, lakini kuna nchi za Afrika 12 ambazo zinaripoti visa vikiwemo Burundi, Uganda, Kenya, na pia kuna nchi zingine 9 ambazo pia bado zimekuwa na visa vya mpox, ingawaje kwa siku 90 ambazo zimepita nchi hizi hazijaripoti visa vipya. Na kolera inazidi kusambaa nchini Angola, pale Zambia, Malawi pia wana visa vya kolera. Wiki iliyopita mkuu wa Africa CDC Daktari Jean Kaseya alisema kuwa kuwepo kwa shida hili la vita pale Goma linatishia sio tu DRC bali nchi zingine kupata ugonjwa mbalimbali.
Naam, huyo amekuwa mwandishi wa BBC Dorcas Wangira akizungumza na Sarafina Robi.
Naam, asante Building, na tuangazie mzozo ambao unasemekana kimataifa umesahaulika. Maelfu ya raia wanasemekana kuuawa katika mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha RSF. Mapigano haya yanajumuisha mashambulizi ya anga na matumizi ya silaha tofauti tofauti. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa. Kwanza anaeleza mashambulizi hayo yanamaanisha nini hasa kama yanavyoonekana kulenga ngome za RSF.
Kumekuwa na mashambulizi ya pande zote mbili kuanzia wiki hii ambayo tumeanza nayo Jumatatu, hasa kwenye jimbo la Darfur ya Kaskazini, Darfur Magharibi, lakini hasa mji uliokuwa umebaki kule Darfur ambao ulikuwa chini ya serikali wa El Fasher umekuwa ukilengwa zaidi na RSF. Nadhani wanajaribu kutaka kufidia baadhi ya miji ambao walipoteza hivi karibuni, lakini jeshi la serikali limejaribu kusukuma nguvu kama linaweza kuchukua zaidi. Lakini jimbo la Kordofan kumekuwa na mashambulizi mapya ya SPLM inayoongozwa na Abdelaziz Hilu ambaye kwa muda mrefu Wamekuwa wakipigana na RSF. Naweza kusema wiki iliyoanza Jumatatu imekuwa ni wiki kali kwa mapigano makubwa zaidi kwa Sudani, kwa eneo kubwa zaidi.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mapigano kati ya pande hizo mbili zinazozozana. Umoja wa Mataifa umetaja shambulio la Omdurman kama ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Unaizungumziaje kauli hiyo ya Umoja wa Mataifa?
Tumekuwa na kauli za Umoja wa Mataifa na tumekuwa na kauli za mashirika ya kimataifa kwa Sudani ambazo mara nyingi zimekuwa hazina vitendo. Shida kubwa ya Sudani inafahamika hasa inapoanzia na mnyororo wote unajulikana unapoanzia. Sasa nadhani kama vile dawa anayeenda kupewa ni mwingine, hatutibu pale panapoumwa. Kwa hiyo ukiangalia kauli za Umoja wa Mataifa zinawakemea majenerali, au tukiona mwezi uliopita kwa Marekani kuwawekea vikwazo majenerali wote wawili na washirika wao, inakuwa bado haijaenda kwenye kutibu tunapotaka kwenda kutibu. Nadhani bado jumuiya ya kimataifa vile vile imeamua kukaa pembeni, bado haijaingia kabisa kwenye mgogoro wa Sudani kama ilivyoingia kwenye migogoro mingine kujaribu kuimaliza. Sioni hizo hatua zinazochukuliwa.
Hali hii ya Afrika kukumbwa na mizozo kama hivi tunaona mashariki mwa DRC, hali si hali. Unadhani nini kinapaswa kufanyika kukomesha mizozo na vita barani Afrika?
Jumuiya za kikanda bado zinaonekana hazifanyi kazi, na nimetaka kufikiria kuwa kama zinaweza kutatua matatizo yetu, lakini mara nyingi tunatumia nguvu kubwa sana kutoka nje. Mfano, ukichukulia mgogoro wa Sudani, IGAD wameshughulika nao sana na hata AU wamejaribu kucheza nao kwa muda mrefu, lakini jumuiya ya kikanda pia ilishindwa kufanya kazi yake. Lakini tumeona mashariki mwa Kongo sasa jumuiya za kikanda mbili zinafanya kazi kwa pamoja, na hivi karibuni kutakuwa na mkutano wa East Africa pamoja na SADC ambao utafanyika Dar es Salaam pia, na wenyewe unajaribu kutatua tatizo lililopo Kongo. Nashindwa kwenda wapi kwenye shida yetu hasa, kwa sababu kiasi kikubwa ukitazama migogoro yetu ni bado haifahamiki halisi. Maanake ukitazama mgogoro mfano wa Sudani unashindwa kufahamu kwa nini wanapigana wao kwa wao, kwa sababu ni mgogoro wa kisiasa, mgogoro wa madaraka ambao kuwa matokeo yake unaenda kuua maelfu ya watu ambao hawahusiki kabisa. Nadhani tunatakiwa tutathmini, tujitathmini kama Waafrika, tunakoelekea wapi, tunataka kujenga nini au tunataka tuweje? Nadhani tunatakiwa tujitathmini kwa kina.
Vita vya Sudani vinatajwa kuwa ni vita vilivyosahaulika. Je, hii maana yake ni nini? Umoja wa Mataifa uko wapi? Jamii ya kimataifa nayo imeufumbia macho. SADC nayo iko wapi? Na ni nini hatma ya Sudan?
Hii ni kauli ambayo ilitolewa na mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Gabriel Ghebreyesus alivyotembelea Sudani mwaka jana. Alisema hii vita imesahaulika kwa sababu tu kuwa iko Afrika na wanaoshughulika ni Waafrika. Hilo unaweza ukasema vile, lakini itakiwa kwanza tujitathmini wenyewe kabla ya kuambiwa, kwa sababu hata sisi ni watu wazima wenye akili na tunafahamu matatizo yetu na tunafahamu ubaya wa hivyo vitu, tunafahamu ubaya wa vifo, ubaya wa kutenganisha familia, ubaya wa kuua. Tulitakiwa tujitathmini wenyewe kabla ya kuanza kunyoshewa vidole kuwa tunaenda wapi.
Shirika la Marekani la misaada ya kimataifa USAID lilianzishwa mwanzoni mwa miaka 1960 ili kusimamia programu za misaada ya kibinadamu kwa niaba ya serikali ya Marekani duniani kote. Lina wafanyakazi takriban 10,000 ambao wawili kati ya watatu wanafanya kazi nje ya nchi. Lina vituo katika zaidi ya nchi 60 na linafanya kazi katika nchi nyingine nyingi tu. Hata hivyo, kazi nyingi za kiutendaji hufanywa na mashirika mengine ambayo hufadhiliwa na USAID. Sehemu kubwa ya bajeti ya USAID hutumika kwa programu za afya kama vile kutoa chanjo za polio katika nchi ambapo ugonjwa huo bado unaenea na kusaidia pia kuzuia kuenea kwa virusi vinavyoweza kusababisha janga la kimataifa.